Sehemu ya tatu ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo, tunaianza kama ifuatavyo. Riwaya hii imeandikwa na Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0758573660. Simulizi Club unatupata kupitia nambari ya WhatsApp ya 0743217523, na Simulizi Club tunapatikana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa moja kwa moja ni katika sehemu ya tatu ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo. Zogo lilipozidi kuwa kubwa, aliamua kuingilia ili kujaribu kuzuia madhara ambayo yangelijitokeza endapo silaha ingeanza kutumika. Hakuamini sana wapiganaji wale ambao kwao vita ni kama mchezo wa mpira wa miguu. Pyu! Sauti ya risasi iliunguruma na kupenya kwenye ngome za masikio ya wapiganaji wale waliokuwa wakinyosheana vidole ili kupitisha hoja moja kati ya mbili walizokuwa wakipambania. Hatupaswi kulumbana, kila mmoja ana hoja sahihi, lakini jaribuni kuamua jambo moja lenye kulinda usalama wetu wote tuliobaki hapa. Zedi alianza kuongea baada ya sauti ya risasi aliyoipiga kufanikiwa kuweka utulivu kiasi, lakini hakumaliza kauli yake. Yule jamaa aliyekuwa ametoa hoja ya kuingia msituni alimkatisha kwa sauti kali ya kupingana naye. Aliendelea kushikilia msimamo wake. Zedi Wimba alijua yule jamaa alikuwa ni miongoni mwa wapiganaji waliokuwa wakiwasiliana na Ponyo Matata Miolo. Alihisi hivyo kwa sababu jamaa alionekana kujiamini kupita kiasi, na kila alipokuwa akiongea alikuwa akigeuza macho yake na kuwatazama wenzake ambao walikuwa wakikubaliana naye. Zedi aliamua kutafuta uhakika wa hisia zake kwa kufanya jambo ambalo hakuna ambaye aligundua ulikuwa ni mtego wa jambo fulani. Okay, sasa wanaotaka kuingia msituni wajitoe kwenye mstari na wasimame pembeni, na wale ambao wanakubaliana na mimi kuvuta subra wabaki walipo, Zedi alisema huku akiwatazama kwa macho makali yenye jambo ndani yake. Dakika moja baadaye, watu zaidi ya 35 walikuwa wamejitoa kwenye msitari wakiwa na silaha zao. Walionyesha walikuwa tayari kutekeleza walichokuwa wanaamini. Zedi alitambua ile haikuwa bahati mbaya. Idadi ile ilikuwa kubwa sana na nyuso zao zilizungumza kile alichokuwa anakiwaza. Wale jamaa walijua walichokuwa wanakifanya, lakini alishindwa kuelewa lengo lilikuwa ni nini. Okay, kwa wingi wenu najua mmedhamiria kuingia msituni na kufanya msako kwa wenzetu ambao hawajulikani walipo. Lakini giza linaingia na vifaa muhimu vya operesheni za usiku havipo. Naombeni tulale hadi kesho na asubuhi tuamue cha kufanya. Aliongea na kusihi, na kauli yake ikawafanya wale jamaa wanyamaze na wasijue waamue kipi. Vifaa vya kufanikisha operesheni usiku ilikuwa muhimu kwao, ijapokuwa vifaa hivyo havikuwa na umuhimu kwa asilimia kubwa, lakini mazingira yaliwalazimu kuona umuhimu kwa wakati huo. Itabidi kesho tuache tuingie msituni angalau kwa kilomita 20 endapo kutakuwa na hakuna taarifa yoyote kutoka kwa mamlaka zinazohusika. Yule jamaa aliyekuwa anapingana na Zedi alisema kwa sauti kavu. Ajabu, walikuwa wamemuunga mkono wote walikubaliana naye bila kushawishiwa. Kuna tatizo hapa, Zedi aliwaza huku akimtizama yule jamaa aliyeitwa Kitone. Sasa ninyi ambao mnataka tuingie vitani, naombeni leo mlale pamoja kwenye bweni la Lumumba, na hao waliobaki naomba walale kwenye bweni la Nyerere, Zedi aliongea kwa sauti. Makundi yote mawili yalionekana kushindwa kuelewa kile alichokiongea, lakini kwa kuwaonesha msisitizo alirudia kauli yake na kuongeza msisitizo. Tutaonana wabaya endapo mtachangamana. Nitawaonesha upande wangu wa pili ambao sikuwahi kuwaonesha endapo maamuzi yangu mtashindwa kuyafuata. Alitoa mkwara mzito kisha aliwapa mgongo na kuondoka kuelekea kwenye bweni lake. Hakuhitaji maongezi na mtu yeyote kwa wakati huo. Alipofika ndani, moja kwa moja alilifuata begi lake na kulifungua. Alitoka na kifaa kidogo chenye umbo la yai. Kifaa kile alikigonga kiganjani mwake mithili ya mtu anayetaka kuvunja yai kwa kutumia mikono yake. Kilijifungua katikati na akatoa simu ambayo haikujaa kiganjani.
Aliwasha na ikawaka, kisha akabonyeza tarakimu moja tu na kusubiri. Taja namba yako, sauti ilisikika upande wa pili. 2580, alijibu, na ukapita ukimya mfupi wa sekunde kadhaa, kisha simu ikapata uhai tena, na wakati huu ilisikika sauti ya kiume. Bila shaka la mgango limelia, sauti ilisema upande wa pili. Ya, tena lina miale mitatu, Zedi alijibu kwa sauti ndogo, akiwa na lengo la kutokusikika na yeyote aliyekuwa akimfuatilia. Kisiki kimetokeza? Aliuliza jamaa upande wa pili. Kina matawi machanga ambayo yanaelekea kukomaa, Zedi alijibu. Mmeshazindua kioo cha Okay. Mmeshazindua kioo chake? Jamaa aliuliza. Hapana, tunaelekea, Zedi alijibu. Simu yako wakati mwingine iwe na majibu sahihi kuhusu kiota cha mjusi. Kama una mayai hakikisheni yanapasuliwa yote. Imepokelewa kama ilivyotolewa, Zedi alijibu. Watch your six, jamaa alisema na kukata simu akiwa ameacha angalizo kuwa wawe makini na hatua zao. Zedi Wimba alishusha pumzi baada ya kukata simu na akairejesha mahali pake simu ile yenye uwezo mkubwa kuliko simu za kawaida, simu ambayo ina uwezo wa kufanya mawasiliano hata kama ukiwa shimoni kwa umbali wa mita 300 kutoka uso wa dunia. Alipohakikisha ameiweka vyema ndani ya begi, alichukua bastola na kisu na kutoka nje ambako alikuta wapiganaji wakiendelea na majukumu ya kuhifadhi miili ya wenzao katika moja ya hema walilokuwa wakilitumia kama sehemu ya kupata huduma ya kwanza. Wengine walikuwa wanahangaika kujipikia chakula cha usiku. Hakuwa na shida na watu hao ambao walikuwa wanatimiza majukumu yao. Alielekea kwenye karakana ya gari walizokuwa wakitumia ili kuona athari iliyoachwa na mvamizi wa kambi yao. Alipofika alikutana na Credo ambaye alikuwa akihangaika kurejesha tairi za ziada kwenye gari ambaye gurudumu lilikuwa limetobolewa kwa risasi. Oh, pole sana. Hujapata wa kukusaidia? Zedi alimuuliza punde baada ya kufika karibu yake. Sikuona umuhimu wa kumsumbua mtu wakati huu ambao kila mtu ana lake kichwani, Credo alijibu huku akiendelea kuhangaika na gurudumu la gari ile. Lakini kazi kubwa hii ulipaswa kuifanya na wenzako, Zedi alimwambia huku akimsaidia. Hata hivyo ni jioni sana. Asubuhi nitawasihi wenzangu tusaidiane, hasa mafundi wa karakana hii, Credo alijibu. Ukapita ukimya wa dakika kadhaa wakati wakiendelea kuliweka sawa gurudumu mahali pale. Kilichotokea jioni hii unakizungumziaje? Zedi alimuuliza huku akiinama kuchunguza gurudumu lilivyokaa. Kipi, kuuawa kwa wale jamaa au majibizano yako na Kitone? Naye aliuliza. Vyovyote unavyoweza kuzungumzia kiufasaha. Kitone haina haja ya kuwaza sana kuhusu uamuzi wake. Yule amedhamiria kuingia msituni. Unahisi ni kweli anakwenda kuwatafuta wenzake wasioonekana? Sina hakika, lakini ninachojua ni kwamba hata hao ambao hatujui walipo, huko walipo wapo salama na watakuwa wameungana na kambi ya Ponyo. Sasa kama ni hivyo, mbona wale wengine wameuawa? Pengine hawakukubaliana na kurudi msituni kupigana vita na ndugu zao. Msimamo wao uliwaponza, inawezekana hivyo. Kiongozi wenu hapa kambini Bwana Kazenze haonekani. Unahisi atakuwa kundi moja na Ponyo? Yule ndiye aliyekuwa dereva wa Ponyo Matata. Sishangai akiwa anaendesha gari iliyobeba shehena ya silaha kutoka hapa kambini. Ukapita ukimya mfupi, kisha Zedi aliamua kuuliza swali ambalo lilikuwa likizunguka kichwani mwake kuhusu Credo, ambaye wakati wote alikuwa akionekana kuwa mtulivu kuliko kawaida. Hakuwa mtu wa papara, na kikubwa zaidi alijibu kila liloulizwa bila kuonesha tashwishi ya upande aliyokuwa akiunga mkono. Wewe binafsi msimamo wako ni upi? Credo aliguna na kuacha alichokuwa kikifanya, kisha alimtazama Zedi na kumjibu kwa sauti ndogo yenye kumaanisha, nipo pande zote kwa sasa. Upande wa serikali ukiwa na nguvu kuliko kundi la Ponyo, nitakuwa upande huo, lakini kama Ponyo atakuwa na ushawishi mkubwa zaidi, nitamfuata. Sasa kwa nini usiwe na msimamo mmoja? Kitu kimoja ambacho hujui ni kuhusu nguvu ya Ponyo. Huyu jamaa ana nguvu kubwa sana ndani ya serikali, na ndio maana amefanikiwa kutoroka bila vyombo vya habari kujua, wala gereza kubomolewa, wala kuvamiwa. Mwenye akili timamu anajua Ponyo mwenzake wametolewa. Nasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba yeyote ambaye Ponyo anamfahamu na akawa anamhitaji wakati huu, na huyo mtu anaonekana kutokuwa tayari, basi maisha ya huyo mtu yatakuwa hatarini moja kwa moja na hatakuwa na pa kukimbilia ndani ya nchi hii, labda aende nje ya nchi. Sasa jiulize, wewe ungelikaa upande gani? Oh, sawa, nimekuelewa. Zedi alikubaliana na hoja za Credo kuhusu msimamo wake. Ukimya mfupi ulipita huku wakimalizia kufunga vishikizo hivyo vya gurudumu. Taratibu giza likaanza kuimeza nuru iliyosalia. Kwa hapa tulipofikia, mimi nakushauri muondoke hapa kambini kwa usalama wenu. Jambo hili litawageukia na mtashindwa kuamini. Credo aliamua kuvunja ukimya kwa kumpa ushauri Zedi Wimba. Sasa kwa nini kimbie ikiwa nipo hapa kwa sheria na uwepo wetu unafahamika dunia nzima? Kwa nini kimbie? Zedi aliuliza huku akiweka chini spana aliyekuwa mkononi mwake. Ponye baada ya kukamatwa, vijana wake wengi sana walisambaa kwa sababu mbalimbali. Anachohitaji kwa wakati huu ni nguvu za kuanza upya. Nguvu hiyo ipo kwa watu waliopo hapa kambini na ni lazima wachukue kwa vyovyote vile, na kikwazo ni ninyi wawili. Credo alimfafanulia alichokuwa amemwambia. Upo sahihi, lakini mimi nafuata amri kutoka juu. Pia mimi ni mwanajeshi, na kama mnavyojua mwanajeshi hakimbii vita bila sababu, Zedi alimjibu. Baada ya mabishano ya hapa na pale, walielekea jikoni ambako chakula kilikuwa kinagawiwa. Walikula na kila mmoja alielekea kwenye bweni kwa ajili ya kujipumzisha, huku baadhi ya wapiganaji wengine wakiingia lindo kuhakikisha usalama kwa wenzao waliokuwa wamelala. Wakati Zedi Wimba akiingia ndani kwa lengo la kujipumzisha kidogo, Honda yeye alikuwa anakutana na jambo la ziada tofauti na dhamira yake ya awali ya kutafuta mawasiliano kupitia redio ya upepo. Baada ya kuanza kukwea mlimani, alishusha begi kutoka mgongoni mwake. Alitoa kifaa ambacho kilikuwa maalum kuruhusu kuunganisha mawasiliano. Alikiweka mkononi mwake na kuchomoa antena ya kifaa kile na kukiwasha, kisha alianza kuhangaika kutafuta mwelekeo mzuri wa mawimbi ya mawasiliano. Kila hatua aliyokuwa akiipiga hakuwa na mafanikio. Redio ilitoa mluzi kila mara kuonesha bado mawasiliano hayakuwa sawa. Hatua zake zilimpeleka hadi umbali fulani juu ya kilima na akapata wazo baada ya kuona mafanikio aliyoyatarajia hayakutimia. Huu mti unaweza ukanifaa, aliwaza huku akibadili uelekeo kuelekea kwenye mti mrefu uliokuwa kulia kwake. Alitaka kuupanda ili aweze kutafuta mawimbi akiwa juu ya ule mti. Alijongea taratibu huku akili yake yote ikiwa kwenye vifaa vyake. Alifika hadi chini ya mti na kuanza kuvirejesha vifaa vya mawasiliano ndani ya begi. Alipomaliza, alilivaa begi kwa lengo la kuanza kuukwea mti, lakini wakati akiandaa mikono ili aanze kukwea, alihisi kuona kivuli cha mtu upande wa chini ya mlima. Akasita kuendelea na alichokuwa amedhamiria. Akageuza shingo yake taratibu kuelekea kule alikokuwa ameona kivuli, lakini hakuona kitu. Vichaka na nyasi ndivyo alivyoishia kuviona vikitaabika kupambana na nguvu ya upepo. Lakini mbona niliona kama mtu akihama upande, aliwaza huku mashaka yakiendelea kutawala akili yake. Baada ya kuhisi aliona vibaya, aliamua kuendelea na harakati za kukwea juu ya mti. Aliudaka na kuanza kukwea huku mawazo yake yakiwa ule upande aliohisi kuona kivuli cha mtu. Shaka ikazidi moyoni mwake, na kwa haraka aligeuza shingo na kutizama kulikomtia shaka. Naam, macho yake hayakumdanganya. Aliona watu wawili wakiwa wanapishana kwa mikimbio ya kijeshi. Mmoja alikimbia na kuhamia upande wa mwenzake kwa kupitia mbele yake. Kisha mwingine alitoka upande aliokuwa na kukimbia upande alikotoka mwenzake, na wote walilala chini wakiwa na silaha mikononi mwao. Vichwa vyao walivivika skafu iliyokuwa imeficha hadi shingoni na kuziba mdomo na pua zao. Waliishia kuonekana macho pekee. Kwa namna walivyokuwa wakikimbia, walionekana kuwa wazoefu na vita ya msituni, hasa kuvizia kwa kujificha kwenye majani na vichaka virefu. Kumekucha, Honda aliwaza huku akiendelea kukwea juu ya mti. Hakutaka kuahirisha kwa sababu angeliwafanya wale jamaa wajue wameonekana. Alitaka waendelee kusogea karibu zaidi ili aweze kujua idadi yao na namna walivyokuwa wamejipanga. Lakini kichwani aliwaza kufanya jambo pindi akifika juu ya mti ambao ulikuwa na matawi mengi marefu yaliyokuwa yanakuwa huku yakilalia chini kwa uzito wake.
Alikwea haraka haraka huku akiuzunguka ule mti ili aweze kuwaona vizuri wale jamaa walivyokuwa wakisogea. Hadi anafika juu ya mti, tayari alishahesabu vichwa vinne vya watu waliokuwa wameficha sura zao wakiwa na silaha mikononi mwao. Juu ya mti, shauku ya kutafuta mawasiliano ilikuwa imeisha akilini mwake. Alishusha begi na kuliweka katikati ya tawi lililokuwa limetengeneza kipago kilichotosha kulizuia lisianguke. Alihakikisha bastola ipo sehemu ambayo angeliweza kuifikia kwa urahisi. Kisu nacho alikiacha alipokuwa amekiweka awali, na jambo la haraka alilotaka kulifanya wakati huo ni kutumia uwezo wake wa mbinu za kimedani kushuka juu ya mti kwa kutumia moja ya tawi lililokuwa likikua kuelekea chini baada ya matawi madogo madogo yenye idadi kubwa ya majani kulizidi uzito tawi mama. Juu ya lile tawi alilala kifudifudi, kisha alianza kulitambaa mithili ya chatu na kuhakikisha mtambao wake hautikisi tawi kwa kasi kiasi cha kuwashtua waliokuwa wamemuona upande wa juu ya mti. Dakika moja ilitosha kumfikisha katikati ya majani mengi ya lile tawi, na kwa uzito aliyouweka tawi liliinama kwa kiasi kikubwa na wakati wowote lingeliweza kuvunjika. Macho yake yalitazama chini na kupima umbali kutoka pale alipokuwa hadi ardhini kwenye nyasi ndefu zilizonona kwa mbolea ya udongo mwekundu ulioboreshwa kwa maji ya mvua. Umbali aliyouona haukumtisha na hakuwa na subra ya kutenda alilokusudia. Alijiachia na kwenda kutoa ardhini mithili ya nyani mwenye mtoto tumboni, kisha akalala chini na kuanza kutambaa kwa kasi kulikacha lile eneo. Alipofika umbali fulani, aliona ni vyema akijihami kwa silaha alizokuwa nazo. Mkono wake wa kushoto ulidaka ala ya kisu na kufyatua kishikizo chake, kisha vidole vyake vikachomoka na kisu kikali kilichokuwa na makali pande zote kama simu ya kijana wa Kikuria. Daga yake akaiweka mdomoni na kwa kutumia meno yake alibana vema sehemu ya ukali wa kisu hicho, huku papi za midomo yake akiziweka mbali kwa kukenua kidogo ili kuepuka kujichana na kile kisu chenye ukali zaidi ya wembe wa kijando wa Masai. Alifanya vile ili mikono yake iwe huru kumsaidia kujongea kwa kutumia mikono na miguu mithili ya komando anayefuatilia windo lake. Alianza kutambaa katikati ya nyasi ndefu kwa mwendo wa haraka haraka hadi alipofika kwenye kichaka kifupi kilichokuwa na miti ya miiba kwa kiasi kikubwa. Aliinuka haraka na kutizama alikotoka. Aliwaona jamaa wawili wakiwa chini ya mti wakitizama juu. Kama walidhani nipo juu ya mti hadi sasa, imekula kwao, alijisemea huku akichuchumaa na kutizama mlalo wa nyasi sehemu aliyopita. Lazima afuate huo mburuzo, aliwaza huku akianza kujongea akiwa amechuchumaa mithili ya dume la nyani lililobeba mahindi kwa mikono yake. Alifanya vile ili kutokuacha mburuzo endapo angeliendelea kutambaa kimedani kama alivyokuwa amefanya hapo awali. Alihama kwenye kichaka alichokuwa amejibanza awali na kufanikiwa kuhamia kwenye kichaka kingine cha jirani, na kwa kutumia mbinu za kimedani aliweza kufanikiwa kujificha mithili ya kinyonga aliyeona mwewe angani. Alitulia tuli mithili ya maji mtungini. Alitega windo lake kama wafanyavyo nyoka wenye sumu kali. Kisu chake kilikuwa mkononi, huku jicho na masikio yake vikiwa tayari kuona na kusikia mjongeo wa chochote ambacho kingelisogea eneo alilokuwa. Dakika 3 zilipita bila kusikia chochote. Dakika ya 4 haikuisha, tayari masikio yake yalianza kusikia hatua za kunyatia za kiumbe aliyekuwa akikaribia kwenye kichaka cha kwanza alichokitumia kujificha kabla ya kuhamia kichaka alichokuwepo wakati huo. Huyo bwege ameamua kufuata mlalo wa nyasi, tego limenasa, aliwaza huku akianza kuzungusha macho yake kwa makini ili aweze kumuona aliyekuwa akisogea kwenye himaya yake. Alimuona. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 3 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Katanga, mji wa kifo. Tafadhali tukutane katika sehemu ya 4 ya riwaya hii tufahamu nini ambacho kiliendelea baada ya hapa. Hatari inazidi kuongezeka kwa wanajeshi hawa wawili wa Umoja wa Mataifa kule nchini Kongo, hasa katika eneo la Katanga. Nini ambacho kitaendelea? Tukutane sehemu ya 4. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.